Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 16 Machi 2023 Wizara ya Afya ilitoa taarifa kwa umma ya uwepo wa watu wenye dalili za homa, kutapika, kutokwa damu maeneo mbalimbali ya mwili na wengine figo kushindwa kufanya kazi. Na taarifa hizi au wagonjwa hawa pamoja na vifo hivi vilipatikana katika kata za Maruku na Kanyangereko, halmashauri ya Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera. Ndugu wananchi, uchunguzi ambao tumeufanya katika maabara yetu ya Taifa ya Afya ya Jamii, National Public Health Laboratory, umethibitisha uwepo wa virusi vya Marburg ambavyo vinasababisha ugonjwa unaojulikana kama Marburg Viral Disease, MARBURG. Kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani, ugonjwa huu wa Marburg uligundulika kwa mara ya kwanza nchini Ujerumani mwaka 1967 katika mji wa Marburg, na ndiyo asili ya jina la ugonjwa huu. Na ugonjwa huu umeshawahi kuripotiwa katika nchi mbalimbali za Afrika na Ulaya. Na nisingependa kuzitaja hizi nchi, lakini mkifuatilia kupitia mitandao mbalimbali au taarifa za Shirika la Afya Duniani mtaweza kuona ni nchi gani ambazo zimeshawahi kupata ugonjwa huu wa Marburg. Ndugu wananchi, ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine, hususani kwa njia ya kugusa majimaji pale ambapo pana uwazi, labda mtu ana michubuko au ana kidonda, na majimaji haya yanaweza kuwa mate, mkojo, damu, machozi au kinyesi yatokayo kwenye maiti au mgonjwa mwenye dalili. Aidha, maambukizi yanaweza kutokea pia kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu iwapo mtu atakula au kugusa mizoga au wanyama walioambukizwa. Dalili za ugonjwa huu ni homa, kuumwa kichwa, maumivu ya misuli, kuishiwa nguvu, kutapika na kuharisha, kutoka damu sehemu za wazi za mwili na kadhalika. Ugonjwa huu hauna tiba mahususi isipokuwa hutibiwa kwa dalili anazokuwa nazo mgonjwa. Kama kuna mtu anaumwa kichwa, kwa hiyo atatibiwa dalili za kuumwa kichwa. Kama ni kuharisha, atatibiwa ugonjwa wa kuharisha. Kama ni maumivu ya misuli, atatibiwa. Kwa hiyo hakuna tiba mahususi ya ugonjwa huu isipokuwa kuna kitu kinaitwa supportive services, ni jinsi dalili mtu alizokuwa nazo. Na ndugu wananchi, hadi kufikia siku ya leo tarehe 21 Machi 2023, ikiwa ni siku 5 tangu kuripotiwa kwa watu wenye dalili nilizozitaja hapo juu, jumla ya watu waliothibitika kuwa na ugonjwa huu hapa nchini ni 8, na kati yao vifo ni 5. Wagonjwa watatu wanaendelea na matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya vilivyoandaliwa mkoani Kagera. Kwa niaba ya serikali ninatoa pole kwa wote waliofiwa na ndugu, jamaa na marafiki kutokana na ugonjwa huu. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kuwatoa hofu wananchi kuwa hadi sasa serikali yetu imefanikiwa kudhibiti kasi ya maambukizi mapya ya ugonjwa huu. Hadi sasa ugonjwa haujatoka nje ya eneo lililoripotiwa. Kwa hiyo mpaka dakika hii ugonjwa uko katika eneo lililoripotiwa ambapo ni mkoani Kagera katika wilaya ya Bukoba. Kwa hiyo hii ni habari njema, tumeweza kudhibiti. Lakini pili, tunafuatilia watu waliotangamana na wagonjwa au wahisiwa, tunawafuatilia kwa karibu, Na hii kitaalamu inaitwa contact tracing. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru uongozi na watumishi wa afya, hususan walio mstari wa mbele mkoani Kagera, ambao wanaendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuwahudumia wagonjwa watatu ambao tunao, lakini pia kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unadhibitiwa na hausambai katika maeneo mengine ndani ya nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.